Kutoka kwake kama ambacho mlizungumza au labda mlishare, unaweza ukatuambia na Watanzania pia wafahamu.
Mimi alikuwa kama mama yake, tulikuwa tunazungumza mambo mengi, lakini mimi kama mama yake hatukuwahi kuzungumza mambo ya kawaida. Labda mara nyingi ni akiniita kwenye show, kwenye vipindi basi, lakini kukaa tukazungumza mambo ya kawaida, mimi alikuwa ananiheshimu kama mama yake, akiwa na shughuli zake, harusi nini, namfuata na show zake, ndio hivyo.
Kwenye mazungumzo Dida alikuwa anapenda habari gani zinazungumzia, au ni mtu ambaye alikuwa yupo kwenye hali gani kwenye nyakati zote ambazo huwa mnakutana?
Kwa kusema ukweli, mimi nikikutana naye tunazungumza habari ya muziki tu sana. Taarabu hivi, mama hivi, sijui sisi tunapenda masebeni, tukitangaza tunapenda sebeni, yani vitu kama hivyo. Lakini mimi nilikuwa si mzungumzaji wake mkubwa wa mambo mengine. Sana mambo ya muziki, akileta vitu, nimeleta vitu mama dukani na nini, basi ndo sana. Lakini ni mtu mmoja, mtu mzuri, yuko charming, ni mtu ukimpelekea kazi zako anakuthamini. Anajua kazi yake anafanya kitu gani. Kwa kusema kweli, yeye ni promoter wetu mkubwa sana sana sana.
Wanasema kila msiba wa mtu maarufu au mtu yoyote anapotokea kuna la kujifunza. Dida umefanya naye kazi kwa muda mrefu, amesapoti muziki wa taarabu na tasnia nyingine. Umejifunza nini kama Malkia wa Mipasho Tanzania kwenye msiba huu wa Dida na maisha yake ambayo ameishi nchini?
Msiba wote ni funzo, sio mtu wa maarufu tu. Msiba wote ni funzo, lakini sisi funzo linakuwa zaidi kwa mtu uliokuwa karibu yako. Ukijua kama hata fulani amefariki, fulani, ujue na wewe iko siku utaondoka. Tunatakiwa tusiwe na kiburi, tukiwa na mamlaka au tuna kazi zetu, tusiwafanyie watu jeuri, tuishi na watu vizuri, tucheke na watu vizuri. Kiburi hakina faida. Ujue kuna leo na kesho, leo upo, kesho upo. Tusiwafanyie watu vitu vibaya. Usichokipenda kufanyiwa wewe usimfanyie mwenzio. Hayo ni mafunzo makubwa kwetu, na tumuombe Mungu kila wakati. Tukae tumuombe Mwenyezi Mungu, tuswali, tufanye kazi zetu, tuswali. Lakini kuswali na kumwomba Mwenyezi Mungu ni kitu kikubwa sana, kwa sababu tunajitengenezea akhera yetu ya baadaye. Hapa muda wetu ni mfupi sana, lakini huko ndo tutakwenda kuishi milele. Hilo ni funzo kubwa sana, na kwa sisi Waislamu tunasema kifo ni funzo kubwa sana kwetu, na tunajifunza mambo mengi. Basi tu binadamu tunasahau, lakini tusisahau Dida tulikuwa naye juzi, leo hatunaye tena.
Asante sana.
Na kidogo kwa kumalizia, kuna kuwaga na taarifa za mtu maarufu labda kuumwa katikati hapa, lakini za Dida kama zimeenda kisirisiri. Sijajua labda kama wasanii au watu mashuhuri ambao huwa mnakutana, mnatumia njia gani kuwasiliana katika vipindi vya shida, labda maradhi na nini, ili kuhakikisha mpaka kifo labda kikitokea mnakuwa mmeungana kwenye jambo hili.
Ama kusema kweli mimi nilikuwa sijui, lakini juzi ndo nilijua kama nilikuwa simuoni kwenye kipindi, nikawa najiuliza tu mwenyewe kwenye roho yangu, lakini sinamjua Dida ni mtu wa kusafiri, wakati mwingine aenda China kuchukua mizigo na nini, sikupata mshtuko mkubwa sana. Lakini nilienda kwa mwanangu ndo akaniambia, mama Dida anaumwa kidogo. Tukakaa tukamwombea dua, tukasema Mwenyezi Mungu atamjalia, atapona. Tukaombaomba dua pale, amina amina. Basi leo kama ya tatu yani jana kama ya tatu wakati tunazungumza hiyo, na Nizura alikuwa anajitayarisha kwenda kwenye tamasha lao. Kamwambia tutaweza kwenda kumwangalia, akasema tukipata chance kwenda kumwangalia tutakwambia. Nilimwambiaje? Nishasahau niliambia nini.
Ulikuwa unazungumza kuhusiana na taarifa alivyokuwa anaumwa, ukamwombea dua.
Juzi kama siku ya tatu tukakaa tukamwombea dua, tukasema inshallah Mwenyezi Mungu atamrudisha salama, kwa sababu watu wanakwenda ICU na mtu inshallah Mungu anamrudisha anarudi. Kwa tukawa tunamwombea dua, amina amina. Mimi nikaondoka nikaenda kwangu, na Zuhura akawa anajitayarisha kwa ajili ya kusafiri asubuhi. Jana usiku na mwanangu mmoja akaniambia, mama, kama nimeona Maulidi Kitenge katangaza Dida kafa. Kweli eh. Nikachukua simu nikaona. Dakika ndio Zuchu ananipigia ananiambia Dida amefariki mama. Yaani siku nimeshtuka, lakini kwa upande mwingine ni ubinadamu tu kushtuka, kwa sababu njia yetu ni moja hiyo. Kwa sababu yeye leo, kesho mimi.
Ni kifo kilicho kimetustua, lakini kwa ubinadamu, ila hatukufuru kwa Mwenyezi Mungu. Tunashukuru alhamdulillah, tunamwombea Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema, ampitishe siratul mustaqim kwa wepesi, ampe kivuli siku ya hukumu, ampe kivuli kaburi lake aliweke katika viwanja vyake vya peponi, amwamshe akiinuka awe karibu na Mtume Muhammad, apate pepo ya Firdausi, aonane na uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amsamehe makosa yake, kwa sababu binadamu sisi sote tuna makosa, amsamehe makosa yake, na tukae tumuombee dua, kwa sababu mwenzetu sasa hivi hahitaji kitu chochote, anahitaji dua zetu, anahitaji maombi yetu, hahitaji kula, hahitaji nguo, hahitaji chochote. Maombi yetu na dua zetu ndo anazozihitaji, na sisi pia tunahitaji kuombewa na wenzetu. Tusamehe makosa yote aliyotukosea, kama katukosea, kama tumsamehe. Mwenyezi Mungu amnyoshee safari yake iwe salama usalimini. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, msimamie mtoto wetu, ndugu yetu, msimamie Ilahi Mungu wangu. Mpe kauli thabiti, muonyeshe adhabu ya kabri, muondoshe kiza cha kabri. Allahu akbar.